Jina ya director wa TTCOMEDIAN Ayuko, lakini leo lazima akue.
Anaitwa Ayuko. Lazima
Leo Ayuko Chalo, director mzima. Leo tunakuja hapo kuwasalimia, tunaleta salamu zetu za si za dhati kwa sababu ni siku mingi sana.
Za sala
Tunaleta salamu za mwaka za 365.
za mwaka.
Yes, so Ayuko tunakuja hapo sana. Tunaleta salamu za Chang'ombe Radio hapo na tutakuwa tunafanya mbwembwe, inaitwa mbwembwe.
Mbwembwe.
Ehe.
Tunafika hapo by the way.
Tunaleta salamu hapo za Titi. Titi, unajua my brother, on a serious note, sahi Kenya nzima uweke comedian, uweke magician, uweke musician, uweke Bahati, uweke nani, hakuna msanii ambaye anagonga views za haraka haraka kama Titi.
Lakini Titi kanakula views bro. Weke nani? Ame kama Titi.
Yes, anakula vizuri sana.
Titi bro kanakula views bro. Haya ya ya ya. Milioni ya, kanabishana na Chibu.
Yes.
Chibu mwenye
Hata anatoa Chibu kutrend pale bro.
hey, ay.
Ehe. Ayuko, it's better ukue, tunakuja.
We coming there.
Ndio huyo tuko naye hapa, Mr. Director.
Poa sana bro, ni aje?
Director mwenyewe, uko vipi?
Niko poa mtoto wetu, niambie hapo dunia.
Umenipoteza kakaangu tangu ile siku tukule pesa fulani, umenipoteza sana.
Hapana, sio hivyo mtoto wetu.
Mbona
Unajua ni travel alafu nikarudi nikakuwa tight.
nilikuona Arusha nikakuona Dar, mbona unachuna Titi hapo namsikia hapo chini yako hapo?
Ah, hapana, wanapigana na dada yake.
Oh, uko live hapa ndani ya redio, nilikuwa na kusifu sifu hapa kidogo kakaangu. Unajua most of the time when something is good, most people concentrate on the good but they don't concentrate on who is making something to be good.
Kabisa kabisa bro.
Sasa ndio nawaambia, naitwa Director Ayuko. Nimewaambia hata leo nafasi ikipatikana nitakuwa na kutembelea maeneo za pale Hollywood.
Karibu karibu sana mtoto wetu.
Manze, niko hapa na MC Mozante mwenyewe na tumekuweka kwa speaker, mafans wanakusikiza sana manze. Nilitaka tu wajue who is making the great guy ambaye sasa hivi hakuna mtu anamshika kitu ikiwekwa pale. Unajua bro, sijui wewe mwenyewe unajua hakuna msanii hata comedian hata artist hata Churchill mwenyewe hata nani ambaye anaweka kitu na inakula views mingi zaidi kwa siku chache.
Kabisa, lakini tunashukuru Mungu yote bro, wake nani ni Mungu tu mtoto wetu na bidii.
Ehe.
Pia tunashukuru sana mafans wetu kwa hiyo support na kusupport kijana, sababu sio kazi rahisi wallahi, kama venye umesema yenyewe tuna watu
Ndio hiyo. Ndio hiyo, imekuwa safari bro.
ya alafu pia kijana pia sana, unaona, so yani kwa ufupi tu naweza sema nashukuru mafans wetu na kwa kila kitu wenye wanatupatia na support mazee.
Yeah, it has. Ehe. Ehe. Ndio hivyo, ndio hivyo. Na pia mafans wazidi kabisa. Sasa tunataka tuende chini ya masaa 24 tunakuwa tumegonga mita. Kwa sababu unajua hiyo talent ni rare sana hata ukiangalia Afrika nzima bro.
Tunataka hivyo chini mazee
That's a rare talent manze.
kabisa mazee, all the glory to God bro, kwa sababu wanasema bila Mungu kila hakuna kitu inawezekana, kwa sababu tuwezi sema sio sisi peke yetu tunafanya ama tuna upload, lakini unapata babu Mwenyezi Mungu ndiye ametusaidia kupata hiyo traffic na nini.
Sisi ndio hiyo. Ehe. Ni watu wengi. Ndio hiyo.
Kwa hiyo alafu pia kujituma zaidi ni kitu ya maana sana, hiyo ku work hard, una make sure mmeamka mapema, mna late, kijana pia apate nafasi ya shule juu bado anasoma, unaona, so ni na challenges nyingi.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo mimi naweza sema mtu akijituma ama tukizidi kufanya hivi venye nafanya kazi, tutaenda mbali, na not only in Africa but all over the world, because target yetu kubwa ni kuiteka dunia, kwa sababu at his age
Ehe. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio. Ehe.
ni wasanii wachache sana wenye wako kwenye industry comedy, so tunataka tuone kama tutateka dunia, tuingie hiyo Hollywood yani na kichwa bro.
Yes. Itaweza kabisa bro, tuzidi kuaminia God.
Kabisa man.
Ndio hivyo kabisa, ndio hivyo kabisa, cause challenges ni mob sana my brother.
Yeah bro.
Najua pia kazi ni mingi ambazo mmeziweka and me what I can from what vile nakujua bro, na najua your group ambayo umepambana nayo miaka nenda miaka rudi, Ladha Mtaa.
Naweza ona manze ile bidii, patience, perseverance, kwa sababu sometimes unaona ulikuwa unaweka kitu inaenda hata mwezi mzima ndo iko na views sijui 100, unaona, but you never gave up.
Yeah. Ni kweli kwa sababu bro, unajua kuna kitu ambayo nimelearn na hii life na hii industry ya kwamba usione mtu amefanya kitu, watu wengi wameona Titi ametoka amekimbia, so wanadhania
Ametoka hivi juzi, wanadhani ati ndiye amekuja juzi.
Yeah, lakini kitu tumefanya saa hizi inaenda I think 9 years tangu tuanze.
9 years. Hata wasifanye nini, wanafaa waangalie videos za channels ambazo ziko, video ambazo ziko kwa channel ya Ladha ya Mtaa
Yeah.
pale, itawapea miaka
Wakiangalia Ladha ya Mtaa wataweza kujua gani. Kwa hiyo ukiwa na hiyo perseverance na ukiwa unajituma zaidi, yani siku ya Mungu itafika yani. Alafu patience is very important kwa kila kitu kwa hii dunia bro.
Very important. Alafu pia on the other side pia kuna vitu mingi sana ambazo watu wana ignore, ambazo you never know your destiny is just around you, my brother, si ndio?
Kabisa.
Kwa sababu unaangalia zile video mob, ilikuwa ni behind the scene Titi yako pale na the others, but you never knew that Titi ndiye anaweza kuwa ndio breakthrough yako, unaona? Like kuna zile vitu ambazo una ignore around you. For example, mimi nina vitu vingi sana ambayo sizitumii, but the moment you lose that thing ndo unajua, hii kitu manze ndo ingeniokoa. Because you see now Titi mi nimekuwa hapo naona Titi yuko around hapo anacheza tu na toys zake kama kawaida, not knowing that this guy ndio ameshikilia ye ndio nini explosive, zile vilipuzi za nini za Ladha ya Mtaa, because siwezi sema Titi amesaidia Ladha ya Mtaa, because Ladha ya Mtaa to some point was still doing well, but with Titi Ladha ya Mtaa imekuja ikalipuka vizuri kabisa, my brother.
Kabisa, ni kweli. Unajua ndio hiyo unaambiwa usimdharau mtu yoyote na usichukulie kitu yoyote ikiwa ni mtoto chukulia, kwa sababu exactly what you're saying means a lot, because everything that's around you means something to you.
Yes.
It's just that wewe mwenyewe uweze kuifikia na kuiguza ndio ujue, hii ndio Mungu alikuwa amepanga njia iko hapa. Kwa hivyo unaona kama wewe ni mtu ambaye yani unajua wewe ukizungumzia kitu kama hiyo na watu wanaipata, I believe wanaipata kwa njia nzuri zaidi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulimuona mapema kabla, yani akiwa mdogo, yani kabla hata hajaanza kuzungumza.
Yes. Yes. Yes.
So hata wewe mwenyewe
Yes, and the reason why, my brother, the reason why hata tumeongelea story ya Titi, mimi nataka niweke hii wazi, hata kuna mtu ambaye anasikiliza sasa hivi, mimi naambiwa mimi ndio baba Titi bro. Nimeambiwa hivyo na watu wengi, hata saa hii nina comments kadhaa zimeingia hapa. Naweza kutumia. Kuna jamaa anaitwa Mashvuan Bu ambaye ni manager wa pale Tumaini Supermarket.
Mashwan Boom Supermarket, ehe.
Hii ambayo iko hapa Kitengela, hao wanauza electronics, mattresses, nini nini. Every time napatana yeye ananiitaga Baba Titi. Na saa hii anasikiliza, hata ametuma comment akisalimia Baba Titi. Mimi so amekuja ameniuliza sasa tena asubuhi, yani every time nakataa nawaambia okay, mimi nimefanya kazi na the family ya Titi nini nini, but I'm not related with Titi by blood, we are just good friends. So nikasema leo let me call director ambaye ni uncle ya Titi, aseme kitu wazi bro, mimi ni Baba Titi.
I think
Ama nataka kusema I think mamake ndiye anajua.
hapana, na kitu naweza sema ya kwamba ile siku nitakuja live interview nizungumzie swala.
Yes, which you need to come as soon as possible. We need to plan, my brother.
So kitu naweza sema watu wajue ni ya kwamba Titi is an East African.
Yes.
So baba anacheza sio Kenya, sio Uganda, sio Tanzania, lakini ni East Africa yani.
Hata si East Africa. You know that that kid is global, my brother.
Kwa hiyo
So Titi is just African.
anasema baba, yani nasema raia wake yani.
Oh, yes. Anaweza kuwa anatokea Congo, anaweza kuwa anatokea South Africa, anaweza kuwa Tanzania, anaweza kuwa Mkenya, ndio hiyo.
Anaweza kuwa Kenya. Anaweza kuwa Mkamba pia.
But sahi to concentrate na talent yake.
Lakini bro, Nikikuuliza wewe unakubaliana na huu msemo unasemanga lisemwalo lipo na kama lipo njiani laja?
Kubaliana nayo kabisa. Unajua hakuna walichokisema wahenga ambacho hakina mwelekeo.
No.
Zote wahenga walivyosema ziko.
Nao Tumbili, like, watu wengi sana wanasema Tumbili ndiye Baba Titi.
Hapo hapo kwanza tutengeneze.
Wengi, wengi sana, yani wengi sana wanasema hivyo.
Haitakuwa maajabu kwa sababu mimi najua Tumbili, mimi najua watoto wake wengine. Kwa hiyo siwezi sema ni
Unasema unajua watoto wake.
Unaharibu wewe. Ndio hivyo bro. So bro, nikimalizia malizia, sitaki to exhaust because itakuwa vizuri sana ukitembelea kwa studio tupige nini, lakini kuna wazazi wengi sana ambao wanasikiliza sasa hivi na wana watoto wengine wako size ya Titi, wengine wako zaidi ya Titi, na watoto hapa nje, my brother, wakiona Titi, unaona wazazi wanaona Titi wanadhani ati watoto wote tu ndio wanaweza fanya kitu Titi anafanya.
Akija live, Ama wanadhani ni extraordinary child.
My brother, watoto wanapigwa hapa nje na wazazi wao, wanashikiwa mpaka viboko wa act. Ungependa kuambia nini wazazi kama hao, my brother? Because mimi pia upande wangu nina watoto na sijawahi lazimisha mtoto hata kidogo. Hata mtoto akuwe ni mtoto wa kuchangamka kiasi gani, sijawahi lazimisha mtoto wangu ati nimweke mbele ya kamera afanye nini nini. You know when you force something doesn't come out, haitawahi tokea, unaona? So sijui neno lako la mwisho kwa wazazi wale ambao wanawaweka watoto wao kwa mashida, wanawapiga ati ndo wa act, wengine wamepeleka mpaka kwa acting schools ati ndo wa act. It doesn't come out like that because mi najua talent is God given.
Yeah.
Yes, ungependa kuambia ni
Mimi kitu ambacho ni kama mzazi, kitu ambacho unaweza fanya na ukasaidia wako ni ya kwamba ya kwanza
Yes.
masomo, ya pili kaa uangalie mtoto wako, identify ya kwamba talent yake iko wapi, kwa sababu kama mtoto wako kama Titi ametoka kwenye talent ya kuigiza, haimaanishi mtoto wako lazima kuwe mwigizaji ndiye aweze kufikia malengo yake.
Yes. Yes.
Hapana, anaweza akawa ni mchezaji mpira mzuri, anaweza akawa ni mwimbaji mzuri, anaweza akawa ni tuseme maybe anaweza akawa engineer.
Yes.
Kwa hiyo mi nasema ni kuweza kutambua kabisa ya kwamba mtoto wangu ako talent and ku identify talent bro, sio kitu tu yani inahitaji hivi.
Yes, anaweza. Yes.
Kama mzazi unaona ni ngumu, jaribu kutembea na mtoto wako katika maeneo tofauti, mpeleke mahali ambapo watu wanacheza live band, utajua kama anapenda mziki.
Yes.
Mpeleke kama mahali watu wanacheza mpira, jaribu kumpeleka maeneo hayo, then utakuwa na urahisi wa kutambua talanta ya mtoto wako, kwa sababu kama Titi amekaa, watu wanafanya uigizaji, wajomba wake ni wachezaji mpira, unaona?
Yes. Yes, hata yes, I was telling someone yesterday, former Harambee Stars player Noah Ayuko.
Yeah.
Yeah, who is your elder brother, yeah.
Tunaona kama kwetu ni familia ya mpira ya football, but sasa mimi ni producer ama film director, but Titi amefanya acting, mamake acting, lakini mandugu zetu wote wakubwa kina Noah yuko, Abel yuko, wote wamechezea timu ya taifa Kenya, wamechezea timu, lakini pia tu kukimbia kwenye football, si unanipata bro?
Yes. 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 Yes, Harambee Stars. Yes, na kuget.
Kwa hiyo kitu kubwa ni identify talent iko wapi, na kama huwezi identify, kama jaribu kutembea maeneo tofauti na mtoto wako, utaweza kuidentify kwamba mtoto wangu mbona tukienda kwenye watu wanacheza live band anapenda sana, unaona, itakuwa urahisi.
Yes. Yes.
Ama mtoto kama mahali watu wanaimba ama wanacheza football anapenda sana.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ukaitambua, itafutie muda kando na pamoja na masomo, then bro, mi nadhani tutakuwa na a lot of talents na so many things ita improve.
Yes. Ndo hivyo, ndo hivyo.
Kwa hivyo yani sio suluhisho kumpiga mtoto kama kumlazimisha kwamba ati fanya kenye mtoto fulani amefanya ama nani amedu hivi na ametoka. Hapana bro, mazi haifai hivyo, haitatoka.
Ndo hivyo.
Uta stress mtoto, atakuwa na lot of haezi fikia malengo.
Watu wasiforce, ita come out naturally too.
Alafu kikubwa zaidi muombe Mwenyezi Mungu aweze kufunulia, yani akuoneshe mtoto wako anafaa kwenda wapi au yani hivyo.
Yes.
Kitu ya kwanza kabisa mbele, Mungu mbele bro.
Watoto waombewe nini nini. Ndio hivyo bro, umeiweka vizuri kabisa, nashukuru.
Kabisa, yani watu
At least watu wamesikia na waendelee kusupport that talent because at that age unaona by the time anafika hata anakuwa mkubwa, my brother, You know, Titi is someone who will leave a legacy. I don't think kama kuna mtoto at the age ame break so many records.
Hamna.
Yeah.
Ni yeye manze, unaona. So si tunazidi kumuombea. Na maybe tukipata muda hata kama ni leo ama kesho hivyo tunaweza tembea hapo Hollywood tukaweza kupiga salamu moja mbili.
Sawa. Mnakaribishwa, hata nitatayarisha chai tayari ama
Wewe najuaga mambo yako, najua mambo yako. Hata sasa juu umetaja chai, mi nikitoka tu hapa nakuja hapo kitu around saa 4:30 saa 5.
Lakini masaa ya lunch bana. So atengeneze lunch.
Na Titi yako hapo aweke sauti hata kidogo.
Zaima aliwekwa wanapanga set ya kenye tunashoot. Unajua wamefunga wako likizo.
Oh, sawa sawa, haina noma.
Panga set nipe.
Wacha nikitoka hapa hivi nakuja tu hapo nikipitaga nafaa niingie mjini hivyo nitapitia hapo.
Oh, sawa.
Shukran sana, shukran sana. Salimia Ladha ya Mtaa yote
Ah, sawa, nitawasalimia.
na TT Comedian crew yote.
Haya.
Sawa sawa. Asante sana, Mungu akubariki tena zaidi my brother. Anaitwa Charles Ayuko. Ndio director, everything script writer, yeye ndio anafanya mambo yote pale Ladha ya Mtaa. Thank you so much bro.
Charles Nowhere.
Yes, asante kwa time.